You have mentioned that it's like technology had a hitch.
Mchakato wa kuwachagua makamishna wanne wa IEBC uling'oa nanga Jumatano wiki hii, mchakato ambao ulishuhudia mmoja wa aliyetarajiwa kuhojiwa kujaza mojawapo ya nafasi akijiondoa.
They should declare to the commission that they actually
Hii ni kutokana na madai ya kuwa Abdalla Mohamed aligushi vyeti vyake vya masomo. Ni suala ambalo kinara wa ANC Musalia Mudavadi hajasita kulizungumzia, akilitaka jopo la IEBC kuwa makini katika mahojiano yao.
Kwa hivyo tunataka IEBC wakati wameanza process ya kurecruit commissioners wapya, tunataka watafute watu sawa, kwa sababu juzi mmoja alitoroka, alikuwa ameitwa kwa interview na kumbe makaratasi zake ni za bandia. Alipogundua kwamba watakuja kumpata akatoroka. Kwa hivyo hiyo ni dalili ya kuonyesha kwamba tusipochunga, wakora wanatungoja kwa kila kona.
Mudavadi ambaye tayari ameshatangaza kujitosa katika kinyang'anyiro cha urais 2022 anasema kuwa baadhi ya sekta katika serikali zinasimamiwa na viongozi ambao wanaendelea kufyonza rasilimali ya umma.
Wakora wanangoja Wakenya kwa kila kona. Mkifunga tu macho kidogo hivi, mkora ataingia kwa sehemu ambayo ni ya muhimu sana kwa taifa letu. Na tukiweka wakora kwa mamlaka kama ya IEBC ama katika sehemu zingine za muhimu, tutakuwa tunajiingiza kwa shimo.
Kulingana na Mudavadi, anasalia kuwa mwaniaji bora ambaye ataokoa mashua ya uchumi inayozama.
Ajenda yetu tukienda 2022, ndugu na dada, ajenda yetu ya kwanza lazima iwe uchumi, ya pili iwe uchumi, ya tatu iwe uchumi. Tubadilishe maisha ya wananchi. Tusiwe vile Sakaja amesema sasa, akitaka kukutumia M-Pesa unamwambia wachana na ile namba ya juzi, wacha nikupatie nyingine kwa sababu Fuliza imemaliza hiyo.
Mudavadi aliandamana na seneta wa Nairobi Johnson Sakaja ambaye amepigia ramli marekebisho ya mswada wa uchumi wakati wa Kenya wanashuhudia hali ngumu ya kiuchumi kutokana na kupanda maradufu kwa bei ya bidhaa.
Let us amend that law ili mwananchi wa kawaida ambaye amefinywa na amefinywa kabisa aweze kupumua, at least kuwe na kitu kwa mfuko, si ni kweli? Sasa ukitoka asubuhi, mkate ndio hiyo, maziwa ndio hiyo, karo ya shule ndio hiyo, alafu gas imepanda.
Davis Mberia, Runinga ya Ebru.